Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ndugu waandishi wa habari, IRA ni taasisi halali ambayo imesajiliwa nchini chini ya Wakala wa Usajili wa Mali na Biashara BPRA mwaka 2017 na kufanya usajili kwa mara ya pili mwaka 2019 kupitia taratibu za usajili kwa njia ya mtandao. IRA iliwasilisha jumla ya malengo 22 ambayo yote katika Memorandum of Understanding, huku lengo namba 1 likiwa ni ukusanyaji wa madeni yote ya binafsi na taasisi za serikali. Ndugu waandishi, kwa sasa taasisi yetu ya IRA ina umri wa miaka 8. Inatosha kusema kwamba taasisi ina uzoefu wa kutosha katika kipengele hicho cha ukusanyaji wa madeni. Ndugu waandishi, kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2025 jumla ya malalamiko yasiyopungua 4,000 yamepokelewa katika ofisi yetu yakiwa katika mgawanyiko tofauti, na kati ya malalamiko hayo asilimia zisizopungua 70 yamepatiwa ufumbuzi kwa wadai kupata haki zao. Tunaomba kuwaambia wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwamba taasisi ya IRA ni taasisi binafsi na ipo wazi, bado inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi na ni taasisi halali iliyosajiliwa chini ya sheria za nchi hii. Wananchi waendelee kuja kutafuta haki zao katika taasisi yetu na wote wenye madai yao waendelee kuja kufuatilia malalamiko yao. Taasisi ipo pamoja kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi zao za kiserikali na kutii amri, maelekezo na sheria zote za nchi hii ya Tanzania.
Mara ya kwanza tumekuja na tumepokelewa vizuri, na sasa hivi naona ndo mpaka sasa hivi mambo ndo yanaendelea. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi yani ratiba ndo hivyo zinaenda vizuri, na leo ndo tumekuja kusikiliza kwa mara ya mwisho, sababu tumeambiwa tuje tarehe 20. Matarajio ni kupata pesa yangu tu, hapana chengine, kwa sababu ndo tumekuja nipate pesa yangu. Na leo ndo tumekuja leo tarehe 20 nipate pesa yangu, hamna chochote. Tumefahamishwa kama nendeni sehemu fulani, unaenda kudai pesa yako na unaipata kiufasaha zaidi. Kwa maana hiyo ndio tumeamua kuja hapa IRA kuja kuidai, na nashukuru mpaka sasa hivi mambo yanaendelea vizuri tu.
Wakaja hapa IRA. Kuja IRA hapa wakaelezea walivyoelezea. Nashukuru nikaitwa mimi mwenyewe nikaja, nimepata baadhi ya pesa. Na hii leo nimekuja kutilia mkazo nipate ambacho kimebakia. Lakini nashukuru amenisaidia, nimepata kiasi cha pesa. Pesa ilikuwa nyingi, tukaja tukaambizana tupunguziane, nikampunguzia ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu mama mkubwa na mdogo. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa akishakuwa yuko kwenye unyama na nilikuwa sina mbinu ya kuzipata. Tulikuja hapa nikamuuliza maswali yangu, akakubali kweli namdai. Mama bwana, wakaingia chakachani kutafutia haki yangu. Nimepata lakini sijamaliza. Kwa hiyo nawashukuru wamenisaidia kiasi fulani, maana nisingezipata hata hizo ndogo nisingezipata.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.